We keep telling this government to stop playing with young people.
Ojwang's murder case takes a new shift after Mukhwana rewriting his statement, which actually proves that DIG Lagat was part and parcel.
Mukhwana ambaye kwa sasa anazuiliwa anamlaumu moja kwa moja mkuu wa kituo cha Central OCS Samson Talam kwa kumpa maagizo ya kumwadhibu Ojwang, akidai maagizo hayo yalitoka kwa naibu inspekta mkuu wa polisi Eliud Lagat. Hii ni licha ya OCS Talam kujitenga hadharani na tuhuma hizo za mauaji. Katika maelezo yake, Mukhwana anasema aliitwa ofisini kwa Talam na naibu wake Samuel Ng'ang'a wakati wa zamu yake na kupewa maagizo, akielezwa kuwa, nikimnukuu, kuna maelekezo kutoka kwa DIG Lagat, kuna mshukiwa analetwa na DCI saa 2 usiku, utaambia mahabusu wamshughulikie kidogo. Alipouliza itakuwaje mambo yakiharibika, alielezwa asitie shaka, kwani yeye ni afisa wa cheo cha chini na hana budi kutii. Ukikataa unaweza kujipata matatani, huwezi kataa amri ya mkubwa. Mukhwana anaeleza kuwa mnamo saa 3 usiku gari aina ya Subaru nyeusi liliwasili kituoni likiwa na mtu aliyewekwa pingu ambaye baadaye alithibitishwa kuwa ni Albert Ojwang. Alimpigia simu OCS Talam ambaye alithibitisha kuwa huyo ndiye mshukiwa aliyepaswa kuadhibiwa. Saa 3:20 usiku Ojwang alisajiliwa rasmi kama habusu na muda mfupi baadaye mateso yakaanza katika seli ya mwisho iliyo kando na vyoo. Mukhwana anasema alipigwa na wenzake wanne Collins Ireri, Jill Amiton, Brian Mwaniki na Eric Ndambuki ambao tayari wamekamatwa na kufikishwa mahakamani. Anadai aliposikia kelele na vilio kutoka seli hiyo alikimbia kuingilia kati akiwa na afisa Kemani. Walimpata Ojwang akitokwa damu mdomoni akiwa ameketi chini na kulala ukutani akionekana vibaya. Saa 4 usiku alimwagiza naibu OCS Inspector Ng'ang'a ampeleke Ojwang hospitalini kabla yeye hajarejea nyumbani. Siku iliyofuata tarehe 8 Juni, Mukhwana anasema alipokea simu nyingi kutoka kwa maafisa wenzake wakimuuliza kama amesikia yaliyompata Ojwang. Alipopiga simu kwa Ng'ang'a, alielekezwa amuulize OCS. OCS alipokea simu na kumwambia vitu si mbaya, tuko salama. Lakini ilipofika tarehe 11 Juni, Mukhwana aliitwa na IPOA kuandika taarifa rasmi. Anakiri kuwa alitoa maelezo ya uongo, akiamini kuwa walikubaliana kuficha ukweli. Baadaye aligundua kuwa maafisa wenzake walimtelekeza na kumtupia lawama peke yake. Tarehe 12 Juni, akiwa amesumbuliwa na dhamira, alirudi kwa hiari katika ofisi za IPOA na kuomba kuandika upya taarifa. Mara moja alikamatwa na kupelekwa katika kituo cha
Actually arresting the junior officers had nothing to do with Ojwang's case. It's good that they are part of it, and it's part of the justice process. However, the main suspect should be the person who gave the orders, because I don't think the junior officers had anything to do with Ojwang. They didn't even know who Ojwang is until someone made a call, until someone gave the direct orders. So the fact that people are afraid to say that Lagat is the main suspect, the person, first, number one, he's the main complainant who made the complaint. Then he wrote to the DCI that the guy should be arrested, which Ojwang was abducted. That wasn't proper arresting. That was abduction. And from there, what happened? He gave the same orders so that he can be. And that's what exactly that happened. But Ojwang's spirit is very stubborn. He will not rest in peace until justice is served. Until Lagat, all the way down to every person who was part and parcel of it, is in jail. That's the only time Ojwang's spirit will rest in peace. And I rest my case.
So James Mukhwana ameamua kumwaya mtama. He says that he was given orders from Samson Talam, then the OCS for Central Police Station, and he believes the orders came from the DIG, Eliud Lagat, to ensure that wamepiga Albert Ojwang until apelekwe hospitali. So the OCS, Samson Talam alipelekwa pale koti, and the prosecution inasema that he tampered with crucial evidence on the CCTV using a technician. However, the DIG has stepped aside or resigned, not sure. Has he resigned or has he has stepped aside? And this is what he said in a statement. And it reads that in the good and conscious thought of my role and responsibilities as the Deputy Inspector General of Kenya Police Service, and in view of the ongoing investigations on the unfortunate incident of the death of Mr. Albert Ojwang, I have today opted to step aside from the office of the Deputy Inspector General, Kenya Police Service, pending completion of investigations. The functions of the office will henceforth be performed by my deputy until completion of the investigation. I undertake to provide any support that may be required of me during the investigations of the unfortunate incident. I offer immense condolences to the family of Mr. Albert Ojwang for their great loss. Yeah, so he has stepped aside. My question is, kwani how many deputies does a deputy have? So inamaanisha there's a deputy to IG Lagat, there's a deputy to Lagat himself, and there's a deputy to the deputy of Lagat. Jamani. Anyway, and for the first time, the father of Albert Ojwang calls for the arrest of the stepped aside DIG Eliud Lagat.
Unajua sijui kama ni mimi naota ama ni mimi naona zangu. Kuna pale nimeona huyu mzae ameshukuru rais. Mimi nataka kuuliza ameshukuru nini? Ati nataka kushukuru rais kunipigia simu. Hiyo ni nini unashukuru? Watu wako busy. Huko ushago umeacha watu wanalia, wamama wanalia huko ushago. Alafu unakuja kutuambia unashukuru rais. Unashukuru rais amefanya nini? Unashukuru rais saa ngapi? Unashukuru rais kwa lipi? Ati mimi nataka kushukuru rais. Huyu mzee kitu ya kwanza mimi amenikasirisha sana. Nasikia niko na hasira. Naweza hata meza, naweza hata meza, hata wembe. Huyu mzee ati nashukuru. Unashukuru aje? Ulianza aje kushukuru? Wewe umesahau kitu ambayo imetuleta pamoja ni kutafuta haki ya huyu kijana. Alafu unatuambia unashukuru. Utaenda ushago ambie watu wa kijiji yenu watu unashukuru. Unashukuru nini? Mimi nimekasirika kuona video mzee akisema ati anashukuru rais. Unamshukuru saa ngapi? Unamshukuria wapi? Ah, mimi nimekasirika sana ati nashukuru rais.
Baba Ojwang, naona umeanza kwenda side ya government. Umeongea na president kwa simu na umepewa 2 million through Gladys Wanga. Vijana wengi wamepoteza maisha through hii government na president hakuwahi wapatia pesa. Ni vile sisi wa Kenya watu waliingia barabarani wakapiga kelele, mtoto wako apate justice. Hiyo ndio ika draw attention ya government kwako. Otherwise tungenyamaza, hii kesi ingeenda hivi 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 na hivi hivi na hivi na ikaishia hivyo. Itafika mahali you'll have to choose, unataka kukaa na serikali ama unataka kukaa na Wakenya. Wakenya tuliamua kukusupport. Hatutaki mambo ya hii government. Tuliamua kukusupport, mkaeka namba zenu za simu, watu wakatoa pesa mpaka zikajaa, mpaka mkatengezewa account ya bank na Eric Omondi na Hanifa wakatengeza, which I think mchango bado inaendelea huko. Sasa vile nawaona ameanza sasa kuingia kwa circle ya serikali, you'll have to choose, kwa sababu sisi we don't want anything to do with this government. Hii government imetesa Wakenya kutosha. Eh? Kwani hii pesa Wakenya wamekutumia na support Wakenya wamekupatia itoshi mpaka unaona unataka sasa kusapotiwa na serikali? The only support tunataka kwa serikali ni kuchunguza wakina nani waliua mtoto, washikwe, wapelekwe kotini na wapelekwe jela. Mambo ya kwamba unaanza kupewa pesa, sijui umeshukuru Ruto, umeongea, unaongea naye ni what are you talking with him about? Aya, sawa, ameongea, pesa yake unachukua ya nini? Hiyo pesa unapewa unajua imetoka wapi? I don't feel good about this. Mi ni mtu napendaga kusema chenye na feel. Eh? Kama unataka kuanza kukaa na serikali, sema tukuachilie hiyo serikali. Na kama unataka kukaa na Wakenya, kaa na Wakenya. Atumepewa 2 million. Na Wakenya wamesimama na kwani unafikiri tusingeenda kwa street, Wakenya wasingepiga kelele, hii kesi ya kijana wako hata labda isingesikika. Watu vijana wangapi wamepoteza maisha na hii kwenda mahali popote? Tulia na Wakenya. Ukipewa kitu kutoka kwa president mwambie thank you. Ndio umeomboleza na mimi as a parent, but sitaki anything from you. Kenyans have stood with me. We ukipewa unachukua, ukipewa unachukua, ukipewa unachukua.
Kwani this government doesn't know how to read the public mood?
That press statement by Murkomen was very unnecessary. It was very unnecessary and uncalled for. Right now, what Kenyans want to hear is whether the DIG Lagat is going home or not. Whether DIG Lagat is being held culpable or not. Hii maneno ingine ya CCTV, sijui na mapolisi mingi mingi, that is not what Kenyans want to hear now. That can come later.
Oh, nasikitika sana moyoni mwangu, ni nani aliyemuumba huyu? Nasikitika sana moyoni mwangu, ni nani aliyemuumba huyu? Oh, si wewe Mwenyezi Mungu, si wewe Mwenyezi Mungu, ni nani aliyemuumba huyu? Si wewe Mwenyezi Mungu, si wewe Mwenyezi Mungu, ni nani aliyemuumba huyu?
Of course, that's why I said they have a date with destiny in August 2026. Their date with destiny is coming. They will be called to account. And the first step will be for them to be voted out. All these legacy politicians will be voted out. Once they are voted out, we will start the criminal justice process, where they will be called to each act, answer to the heinous acts they committed against the people of Kenya. Then we will now move to the next step. But we cannot forget, and we cannot say that we should not open old wounds. We will only be doing justice. Justice is not about opening old wounds. Justice is about making sure that the right thing is done, even when it appears inconvenient.
Do we have a dictator in town, and what does it? Why are Kenyans really embracing that?
Well, they are waiting for the next election. I can tell you, if Ruto gets more than 3 million votes, he will be lucky. Even the Kalenjins that he thinks is, they are going to vote for him blindly. The young people from that community are not going to vote for him. I'm telling you for free.
So the crowds from Narok during his tour of the region, that could have been part of paid up crowds.
You saw the crowd even in central Kenya, where each person was being paid 1,000 shillings, and some of them, they were being paid 5,000. And the border border guys, they were being paid to carry two people, and he himself is paid not only to carry, but to attend the rally.
Wacheni tu mimi niseme na mapema, ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF SHA knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
Luchivia, labda hujui ni nani utapigia kura in 2027.
Yes.
Lakini ile kitu muhimu zaidi ni kwamba ujue yule mwenye hautapigia kura.
Ndio. Yes.
Are we together? You may not know who you will vote for in 2027, but it is important to know who you will not vote for in 2027.
Yes. Hey. Hey.
The best way for Kenyans to vote in 2027 is two ways. One, don't vote for anybody who did not deliver when it came to their manifesto. Number two, do not vote for anybody who had any previous corruption cases. For example, when it comes to Sakaja, the current Nairobi governor wants to run for a second term. Now, I will be damned if I vote for Sakaja considering just one part of the manifesto, which is roads. He said that he will fix roads and he will fix drainage and water will be distributed to different parts of Nairobi. He said this and he has not delivered. Nairobi to go 2025, we are almost at the half of the year and the roads are flooding insanely, even if it rains just a little bit. So what logic would someone be using if they vote for Sakaja for the second time? What logic would somebody be using if they vote for Passaris, who is definitely probably going to run again for Nairobi Women Rep, and she has not been proactive in talking about femicide cases and protecting women, which is her job.
In parliament. If we just focused on those two things, not voting for anybody who had any corruption case and not voting for anybody who has messed up their manifesto, I feel like Kenyans, we would be really, really far. Instead of focusing on voting for somebody because of their tribe, because they paid you 200 shillings, because you are voting for them just so that they can remove somebody else and you hope that they are going to do something better. Please, I think it's time that we remove ourselves from the situation. And also to the Kenyan youth, we are the majority. When you look at people who are 35 and under, we are the majority when it comes to the population. By 2027, let's say all of us will be adult status and all of us can get a voter's ID and actually vote. I am really, really, really encouraging people to register to vote when that time comes. Let's not vote for people because of any other reason except those two. Let's be logical this time, please. Like, our lives depend on it.
Kwani wewe utakubali upige kura mtu aibe? Wewe kama Mkenya mwenye unateseka as we speak now, utakubali uende upige kura 2027 alafu mtu achukue aongeze rais? Kwa sababu anatuambia kwamba hakuna rais ashawahi kuwa one term president. Sasa wanasema hata kama rais hatapita, watachukua kidogo kidogo kutoka kwa zile zetu waongeze rais apite. Kwani wewe kama Mkenya who are going through a very difficult times as we speak now, are you going to allow people to steal your elections? Kwani tutakuwa wajinga aina gani? Tutakuwa wajinga aina gani turuhusu watu waibe kura zetu yenye tumepiga na venye sisi tunateseka saa hii, ati waibe waongeze yule mwingine apate aingie kama rais? Kwani sisi tutakuwa wajinga aina gani? Si wajinga walisha Kenya? Sasa itakuwa aje mtu atuibie kura zetu?
Wakiiba itaungua. That is the truth of the matter.
No, wait.
That wakiiba, just like his agents have said that you know watajaza. The truth of the matter is wametuibia ya kutosha, wameiba pesa zetu za kutosha, wametuua ya kutosha. If William Ruto survives to the election na ajaribu kuiba, itaungua. And that's the truth of the matter.
2027, at the tallying center at the ward level, we will have Gen Z representatives to count the votes and to announce the votes. Alafu tutaungana kama Gen Z, kama ni Nairobi County, kuna Gen Z wa kule Githurai, Gen Z wa Kangemi, atatuambia ni ngapi na tutajua ni votes ngapi za rais zimepigwa katika Nairobi County, na tutafanya hivyo katika Kakamega County, tutafanya hivyo katika Bungoma County.
Hamna haja na magavana, ma MCA, mnataka zile za rais peke yake.
Lazima rais ametuchosha bana, lazima akwende nyumbani.
One time, one time, one time, one time, one time, one time. Sikiza nini? Ground. Sikiza nini? Ground. Sikiza nini? Ground. Tuongea. Sawa.
Hivi venye nanawa hivi ndo nanawa Ruto, nimenawa Ruto kabisa, nimenawa Ruto, nimenawa Ruto, Ruto Kasongo, nimekunawa, nimekunawa.
My people, unaingia Quiver alafu unaletewa one term kama chesa. Huh? Mulisema hamutaki kuchelewa in anything. Walai Kenyans, you never disappoint, and this is the reason as to why I just love my country Kenya. Munakuanga macho na munakuanga sete in anything. Anyway, aluta. The struggle continues. We have to drain the swamps.
Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio.
RutoMustGo. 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 Ruto must go.
Go. Enyewe, enyewe, Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe, Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe, Ruto must go. By the way, Ruto must go.